Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni James TZA. Siku ya leo mbunge wa jimbo la Kawe Askofu Josephat GWAJIMA, baada ya kumaliza mahubiri katika kanisa lake la Ufufuo na Uzima lililopo Ubungo jijini Dar es Salaam, alielekea katika jimbo la Kawe ambako yeye ni mbunge wa jimbo hilo na kufanya mkutano wa hadhara na wananchi wa kata ya Wazo, huku akitumia hiari ya chanjo ambayo imetangazwa na serikali kuwataka wananchi kujiepusha na taarifa zinazolenga kuwasababishia hofu.
Kuna ishu ya corona ambayo ndio naona imetikisa tikisa kule. Sawa sawa eh? Wangapi tumeshachanja tayari jamani? Wangapi tumeshachanja tayari? Hamna. Waliochanja jamani, mikono juu. Sawa sawa. Naomba mnisikize kwa makini sana wananchi wa jimbo la Kawe. Mheshimiwa Rais aliunda kamati. Hii kamati ilikuwa ya kuchunguza kuona msimamo wa taifa letu kuhusiana na corona virus. Na hii kamati ikaja na utaratibu ambao ilipendekeza mambo kadha wa kadha. Kati ya mambo iliyopendekeza, mojawapo kwenye yale mapendekezo yake, ukurasa wa 3 kipande cha 4D, ilisema kwamba wananchi wahamasishwe, waelewe, ili wananchi wachague kuchanja ama la. Kwa hiyo chanjo hii ndugu zangu ni hiari. Narudia tena, chanjo hii ni nini? Ni hiari. Asipa kama msukule na kukwambia kwamba lazima udungwe, hapana. Chanjo hii ni nini? Hiari. Hebu sema hiari. Mbona usemi? Sema hiari. Sijasikia sauti ya Kawe. Hiari. Sasa hiari maana yake ni nini? Hiari maana yake ni kwamba anayetaka kuchanja chanja, asiyetaka kuchanja acha. Wale wanaochanja wasiwaone wale ambao hawachanji kwamba ni adui zao, na wale wasiochanja wasiwaone kwamba wale wanaochanja ni adui zao. Ni chanjo ya nini? Ya hiari. Sasa jamani, wangapi mmenielewa? Nimesema ni chanjo ya nini? Hebu rudia kwa sauti kubwa. Chanjo ya hiari. Asipatikane mtu wa kubeba mzobe mzobe na kukwambia kwamba nakudunga. Hapana, mwambie ni hiari. Anayetaka sawa sawa, asiyetaka sawa sawa. Serikali imeweka nini? Hiari. Mimi kwenye hiari hiyo nakushauri mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana nakushauri, kula matunda. Matunda kama machungwa, matunda kama maembe, matunda kama mapera yana vitamin C, yanakusaidia sana kukukinga wewe. Unapokula matunda ya kutosha tena na tena tena na tena, utakuwa na kinga ya mwili iliyo imara sana. Kwa hiyo huna haja ya kuwa na wasiwasi. Jambo la pili la muhimu sana kwa watu wangu, jambo la pili ni kujifunza kufanya mazoezi. Unapokuwa na mazoezi ya kutosha, huyu bwana korona anakaa mbali na wewe. Fanya mazoezi asubuhi, kimbia kimbia. Hii inasaidia sana kuondoa tatizo la ugonjwa. Jambo la tatu, tusiogopeshane. Hapana kutishana. Kuna watu wanawatisha watu kana kwamba unafariki kesho. Hafariki mtu hapo. Tusitishane, sawa sawa eh? Usikubali vitisho. Oh, nakufa nakufa nakufa. Hapana. Kisayansi, unapoogopa ile immunity ya mwili inashuka. Unapokuwa na woga, una wasiwasi, Mungu ametuwekea ndani ya miili yetu kinga, ambayo kinga hiyo imewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ameiweka ndani ya miili yetu. Sasa kinga hiyo unapoogopeshwa inashuka chini. Kwa hiyo mtu yeyote anayekuogopesha, huyo ndio adui wa Mwenyezi Mungu na ni adui wa afya yako. Kataa kuogopa kabisa kabisa. Sawa sawa. Jambo la nne, usijiandae kuugua.
Usijiandae kufanya nini? Kuugua. Hii maana yake ni nini? Unapoamka asubuhi usianze kujikagua kagua, mbona kifua kimekaba, sio yenyewe lakini hii. Alafu unakohoa kidogo, itakuwa yenyewe. Hapana, hapo unajiandaa kuugua. Hata kabla korona hajaja tulikuwa tunakohoa, tulikuwa tunapata mafua, kifua kilikuwa kinauma. Kwa hiyo usijiandae kuugua, sawa sawa, eh? Usijiandae kuugua, sawa sawa jamani, eh? Kwamba unaona labda kifua kinauma unasema ni yenyewe. Hapana, ni maisha ya kawaida. Jambo la tano, kujifunza kumwomba Mwenyezi Mungu Baba wa afya zote. Kwa Waislamu tumuombe Mwenyezi Mungu kwa imani zetu, tusome dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa Wakristo tuliitie jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo mfalme wetu. Kila mtu kwa dini yake. Wasio na Mungu na nyie ombeni ng'ombe, punda, nini, ili mradi kila mtu aombe. Sawa sawa, eh? Tuombe Mungu, tumwamini Mungu na tujifunze kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumwombee, tumsaidie ili aongoze taifa letu tufike mahala pazuri.